Malalamiko kwetu. Ametufahamisha kuwa wewe ni mmiliki mwendeshaji wa akaunti ya TikTok itwaje Peter Kioi kutoka. Sasa hapo naongea, sijasoma jina, tulia tulia.
Wacha kusoma jina.
Aha. Hey!
Majirani, tuma namba nikutumie yote.
Ah! Kasongo mbona wewo mobali nanga ayeyeye.
Nikutumie yote.
Ukistaajabu ya Rish Kamunge majirani utayapata Peter Kioi. Mambo ni mengi. Ayayaya.
Tuma namba yeni nikutumie the whole thing usome kila mtu. Mtu kwamba anasema ati yo niko na stress abia hii, niko na stress abia hii, mimi nitamkanyanga tukufe.
Nimeshajionea, nimesha confirm.
Hiyo ni quarter.
Rish Kamunge, rudi hapa. Rudi kiti cha majirani.
Na imeisha. Tutaongea behind the scenes.
Behind the tent tena. Mimi naongea mbele za watu hapa. Hakuna cha tent. Nishakuelewa already. Kinachonisikitisha ni kwamba kumbe kuna sehemu alisema unauza figo za watu, unauza viungo.
Amesema ya kwamba alikuwa anakuja, uliza watu hapa.
Na maloya, majirani, na maloya sio mtu mmoja, ni wengi.
Alikuwa anasema ya kwamba yes. Ameshinda hapa akisema ya kwamba uliza watu.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Lakini nilijua tu itakuwa hivyo. Sio nifunguke, lakini itakuwaje? Hii ni kesi kubwa. Kodi, tunatumia kodi. Nifunguke. Lakini ogopa binadamu. Ogopa watu. Ogopa watu. Usiwe ogopa mbwa wala chui, ogopa binadamu. Binadamu ni kiumbe wa ajabu sana. Ukiwa na kichwa kigumu hutoelewa kodi. Na ukiandika jina ya mtu nitakublock. Kwa sababu hata mimi mwenyewe nimechanganyikiwa. Kila nikisoma hiyo habari ambayo nimeletewa, mambo ni mengi. Nasemaga ongea na watu uvae viatu, lakini dunia ina mambo mengi sana. Huyu msichana nitakublock. Wewe ambaye umeniambia uko hospitali na uko kwa guest yangu tena. Wewe msichana nimekushusha zaidi ya mara tatu, umerudia tena. Shida yako ni nini? Mimi sina msaada kukusaidia. Nimeshasaidia kutosha na malipo ni kwa Mungu. Usitumie wema wangu kuja kuni blackmail hapa please. Nenda kwa platform za watu wengine. Please I beg. Na kushusha mara ya mwisho, ukirudia nitakublock ukiwa hapo hapo na kuangusha. Ukirudia ninakublock ukiwa hapo hapo. Please, hapa sio Red Cross. Sio shirika la msaada. Ngoja nikublock na wewe ambao wacha tumsikilize. Kuja ni kumute. Na kumute kidogo. Na kumute kwa sasa na kufunga mdomo ili uache kilele pia na kuandika then na kuunmute. Usiwahi andika vitu ambavyo nimekataza. Ni juzi jana na leo nawaambia muache sympathy seeker comment section. Sihitaji sympathy comment section kwangu hapa. Kama unataka kwenda kumsikiliza mtu, naomba ukafungue live yako, umuinvite kwako asikilizwe.
Mnanivuruga. Mnanivuruga why? Why mnanivuruga? Nina habari mbili ambazo naleta kwa kodi. Ile ukiandika jina ya mtu sio kucommute na kublock tu. Hapa kuna protocol. You have to follow those protocol. Hakuna kitu nakichukia duniani kama sympathy. Kuni blackmail sipendi. Kama kusaidia watu, tunasaidiaga watu ambao hawajatuomba. Mtu tu akija hapo kimtazama tuna jicho la kumanina, unaona kabisa huyu mtu ana deserve msaada, unamsaidia bila yeye kujua, anaenda zake. Lakini majirani hawa watu wakwambia nina shida, niko hospitali, si namna gani, ni watu tayari wamesha kusoma, wanajua roho yako, so they want to use you. Na hao hao ndo wanakimbia mwisho wa siku kukutukana. Juzi tumemsaidia mtu hapa, mnakumbuka ule kijana ambaye amepasuka mguu, tulimchangia pesa. Leo yuko kwa platform zingine huko, hajaenda kutibia mguu na pesa tulimpatia, na amesema hajawahi kupewa pesa na mtu aina yoyote. Hawa ndo binadamu bwana, ogopa matapeli wakubwa. Ogopa binadamu ambaye anachukua nyama ya ng'ombe anaipachika hapa kwa tumbo, anafunga bandage, damu zinamiminika, anakuambia na kansa ya utumbo. Akifungua tu tumbo lake akikuonyesha, unatetemeka, unahisi unaharisha ghafla, unatetemeka, unasema Mungu wangu, funika funika, unachanga mamilioni na mamilioni. Trust me, document zimeshatengenezwa vizuri, nyama ya ng'ombe imeshaozea hapa, inanuka, amefunga bandage, damu zinamiminika, akifunua tu hivi unaruka, unaruka, unamchangishia pesa zote. Ukienda kumvua nguo zote, kumanina, hakuna cha kidonda, hakuna cha kansa, document, yani mambo ni mengi hapa. Sitaki kumwamini mtu wa aina yoyote. Nasaidiaga watu wengi, mnalijua majirani, na siombagi accountability, but sipendi mtu wa kuniomba. Napenda nisaidie mtu ambaye roho yangu inaona kabisa huyu ana deserve msaada. Kidonda kinanuka, unajiuliza ni balaa. Kansa, kansa, kansa. Unajiombea mabaya, matapeli wakubwa. Mfadhili, mfadhili mbuzi utakula mchuzi, binadamu ana maudhi. Ni bora kumtendea mbwa wema mara moja, atakukumbuka baada ya miaka atakukumbuka miaka mitatu. Mwanadamu hata umpe kitu gani katika hii dunia, kitu kidogo tu kina uwezo wa kuvunja mema yote uliwahi kumtendea zaidi ya miaka 20. Kuna watu ambao nawarudia tena, kuna watu mnajuana hapa, ni marafiki zenu many years ago, 20 years ago, 15 years ago, leo ni maadui zenu wa kufa na kuzika. Kwa sababu gani? Mliwatendea wema mkapitiliza, wakawakalia kwa kichwa. Leo ni maadui zenu wa kutupa. Hao ndo binadamu. So naomba ni focus sasa ileni na live goal hamuioni. Majirani live goal hamuioni. Yunani, aha, Cindy Jeff umeshajifunza pia, makofi kwako sasa. Sasa walijitokeza juzi, kodi inaanza sasa. Walijitokeza juzi wakaja, wakachukua ile kitu. Kumbe ilikuwa bado haijalipiwa mwezi huu. Ilikuwa haijalipiwa mwezi huu, wakaichukua. Walipoichukua sasa, ndipo ule mtu alipotoka huko Mandege akatua moja kwa moja, mwanadada mwanaume yule si namna gani, akaenda. Alipofika pale akapewa pesa. Pesa ilipotoka ilikuwa ni pesa ya kwenda kumaliza matatizo ambayo ya kile kitu kichachukuliwa, kwa sababu kinadaiwa, lazima kilipwe kila mwisho wa mwezi. Mambo yakaishia hapo. Ikaja kuonyesha kile kitu kimetoka nje ya mipaka ambayo hakitaki kutoka. Wasijitokeze wahusika, wakasema wewe subutu, mbona kama unatoroka?
Akasema hapana, hakuna kutoroka, mzigo wenu bado upo. Sasa basi, hiyo ambayo nilipa juzi ilikuwa ni pesa ya kipindi kile kilichopita. Sasa ya kipindi hichi bado haijapatikana, na hapo hapo analalamika kwamba bado yeye mwenyewe anatafuta sehemu za hivyo. So mambo yake yamekuwa ni magumu, mambo ni mazito. So anahisi kwamba mpaka anawaambia kwamba tubadilishe, chukueni hiki mnipatie kitu kingine ambacho nina uwezo wa kuenda nacho. Sasa wale pia wengine wamekataa kwa sababu kilichoenda kwa mganga hakirudi. So mambo ni mengi, masaa ni machache. Huyu mwingine nani ambaye hana akili, si akaenda huko eti na mimi najua hapa nina share yangu, lazima nisaidie, si namna gani? Wakaambia leta chochote ambacho kina majina yako hapa, tujue share yako ni ipi. Oh, si tulikuja wote hapa tukasaidizana. Kuja wote, labda uliokotwa barabarani. Kuja na mtu hapa, wanakuja watu wengi. Sasa hahusiki na chochote. Akaenda polisi. Kwenda polisi anaulizwa maswali hayaeleweki. Ghafla bin vu, polisi wakaanza kumpigia huyu mwingine simu. Kumpigia simu ili aulizwe kwa nini kuna dhuluma au tapeli ambayo ilifanyika hapo. Hapokei simu. Ako kwenye mziki anakata mauno. Kumbe ni ile safari ya kupanda ndege walipokuwa wameenda huko. Ile safari walikuwa wamepanda ndege kwenda huko. So polisi napiga simu, huyu yuko busy na kukata mauno. So ndio maana ule msemo ule jamaa aliwahi kusema kwamba ipo siku nitawasha moto, moto wake kila kitu kiteketee. Inawezekana ikawa ukweli, kwa sababu nimegundua kwamba huyu hapendezewi, anahisi kwamba ametumika, jasho lake limepotea, na asipofanya yeye atatuma watu wengine watafanya hiyo kitu. Trust me, kama ana uwezo wa kufunga safari na kwenda alipoenda huko, akafuatilia, akaenda mpaka polisi, trust me, kuna tatizo mahali. Kuna katatizo mahali. Na huyu muhusika mkataji mauno, huyu anakata mauno kama St. Bolt za ndege. Asipochunga kitamramba. Kuna watu mamafia hapa nje, usicheki na binadamu kamchukulia poa. Kuna watu mamafia, mafia kweli kweli. Ni kubaya. Habari yako mama yao. Ni kubaya, mafia kweli kweli. Munaelewa kwamba niwakumbushe tu kidogo. Kipindi cha nyuma huyu mkataji mauno alienda mpaka petrol station akanunua mafuta. Hayo mafuta yalikuwa ya kufanya nini? Yalikuwa kuteketeza kila kitu, kuchoma chipsi, mayai, nyama za kondoo na kila kitu, na musika makaburini. Pa, tunazika. Ni Mungu alikinga mkono. So kwenye mambo ya love, I love you, I love you too, kuna mambo mengi yamejificha. So huyu mwingine mrefu tafikiri ni St. Paul za Makende ya nani ya sungura, mpaka anaongea maneno kama yale akijiamini, anafunga safari mpaka anaenda huko kwenye husika la wauza hivyo vitu ambavyo wanadai kila mwezi. Majirani, kuna tatizo. Mpaka polisi inaingilia kati, kwa kamera anakuja anatuchekea kwamba hana tatizo, lakini chini ya maji anaenda polisi. How? There is a problem here. So, na kama kweli ameshindwa kusaidiwa na polisi, guess what? Ni kitu gani kitatokea? Ndio ile asubuhi unaamka namna gani? Hi, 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 hi. Aje pum. Unapata taarifa za kustua matiti, taarifa za kustua moyo, unasikia ni hao nilikupenda bila sababu, sasa leo nakuzika, marehemu kwenda salama salama. Tutalia machozi ya damu hapa. Tutalia machozi ya damu. Walioelewa hii kitu weke mikono juu. Kama umeelewa Weka mkono juu. Kama umenielewa, una akili zako timamu, weka mkono juu. Kama hujaelewa, weka emoji ya kucheka. Kama umeelewa, mkono juu. Hujaelewa, weka kucheka. Nataka kujua wanafunzi tulikuwa nao hapa. Nilishangaa. Ina maana walioelewa ndo hao, ambao hawajaelewa wanajichekesha kama machizi. Nyie ambao hamjaelewa mnajichekesha kama machizi. Ushakuona malaya ambaye amepata bwana mpya hujichekesha? Yaani huyu ni malaya amepata bwana mpya, hujichekesha hata. Sasa mnataka niwasaidieje sasa? Unajua kuna vitu vingine sitaki kutumia kwa sababu mtazoea. Nikikwambia kodi ni kodi, unatakiwa unielewe. Ila hii naweza nikaifungua. Ila ya pili ambayo nitawapea sitofungua. Hii naweza nikawapea for free. Hebu ngoja nikague kwanza. Hii inaonyesha walio tap tap, congratulations. Ngoja na huyu ni nani? Huyu ametapu 1000. Nataka kujua alitapu zaidi. Siku zangu nimesha, siku ikifika, wow. Siku ikifika kugawa unga. Sio unga chakula, wewe sigawi chakula, sigawi unga na gaga chakula yani. Sitokuwa napandisha kila mtu. Nishagundua sehemu ya kupandisha watu yani. Ona kama huyu mtu mmoja anaitwa nani? Anaitwa Monique. Mwenyewe peke yake ametap 20K tappers peke yake. Sio mchezo. Sio mchezo. Kuna huyu Faiza 3K, kuna huyu Kongato sijui nani 6K. So ina maana anayeongoza mpaka sasa ni huyu Monica huyu, na sijui ni nani. Mungu akubariki sana Monica. Mungu akubariki na kuzidishie. Yes, congratulations. Rish Kamunge, lipia visa nikuchukue. Bado kuna chai nataka kuimwaga, nataka kufunguka hapa. Rish Kamunge, lipia hata visa, hata money gani moja hapo juu. Nikuchukue tu hivi hivi. Lazima ucheze kiwewe. Ng'arisha nyota. Lazima uwe na visa. Kiti chako kiko hapo. Cheza kama we, lazima kuchangamke bwana. Hebu recharge haraka haraka. We ni mke wa mheshimiwa. Si mke wa Kairuki wewe. Kirua Kairuki, sijaelewa. Kirua Moses Kairua Kiru. We ni mume wako ni zobu zobu. So lazima ucheze kiwewe then to focus. Sawa na kuria, oh, kuria. Majirani mko rada ile mbaya, mko rada mbaya. Asanteni sana. Sasa mko rada sana. Yaani mpaka hata kama nikikosea jina lakini mko sawa yani. Juzi kati Sinda alikuwa anadaiwa. Akalipa deni la nyuma. Baadaye sasa ikasemekana kwamba gari ilikuwa inavuka mipaka. Akapigiwa haraka haraka, kumbe kuna GPS, sijui ni GPS gani hizo. Akaambia unataka kutorosha gari inaenda wapi? Mbona kama inaenda Uganda? Mambo na mambo hayaeleweki. Akaambia hapana, iko kwenye round round, mambo ya hapa na pale. Mambo yakawa ni mengi, wakamwacha. Jana anapigiwa simu kwamba kuna pesa haijaingia, kumbe anatafuta nyumba. Kumbe anatafuta nyumba. Akaambia bwana, mambo yatakuwa vizuri, nitarekebisha mambo yatakuwa sawa, baada ya hapo kila kitu kitakuwa poa. Mambo ni mengi. Ghafla binvu, oh bala, au kama ni vipi mnibadilishie niwe nipate ambayo ni afford hii nyingine namna gani? Akamwambia hapana, kilichoenda kwa mganga akirudi.
Ghafla binvu, mwanaume wake wa zamani akaenda sehemu ambapo waliponunulia hiyo gari, akaanza kufuatilia chini chini ya maji bila Cindy kujua chochote, akisema kwamba pia ana share yake. Wakamuuliza kuhusu madocument na kila kitu, hakuna. Akadai kwamba eti siku ya kwenda kununua hiyo gari walikuwa wote wahusika, wakamwambia kwamba labda alikokota barabarani na who knows, wacha hizo mambo. Akakimbilia polisi. Polisi ghafla binivu wakaanza kumtafuta Cindy. Cindy anatafutwa, amelewa chakari. Cindy amelewa, iko zake Kisumu, anapiga muziki, hakupokea simu. Hiyo ndo kodi ambayo nilikuwa napatia hapa. Hiyo nimewapia for free, nyingine si wapi. Naona hata hii ina maana mlikuwa mmekaa hapa mwelewi kinachoendelea. Ni kitu gani ambacho kinalipwa every month? Ni mtu gani ambaye anatafuta sehemu ya hivi, si mtu sehemu ya kulala sasa. Si ni Cindy anatafuta sehemu ya kulala. Kumbe majirani kidogo ni wakanyage. Hamujaenda shule au? Nani lazima kwanza level yako imeshasinya. Nani Rish Kamunge? Cheza na mani gani hapo juu kwanza. I knew it. So unaona mjipigie yoyote ambaye alikuwa ameshaelewa jipigie makofi. Kama ulielewa jipigie makofi, twende next. Ngoja nisikilize Rish Kamunge naye. Huyu Rish Kamunge sasa anakuwa muongo muongo naye. Ngoja tumsikilize. Tumkanyage. Rish, visa iko wapi ulilipia?
Majirani. Wacha niweke vizuri simu. Babe, kuja hivi. Mambo,
Mambo poa, habari yako?
niko salama sana. Wacha kuniweka main screen.
Kilichokupandisha kitu gani kama utaki vyote? Na mbona hujalipia nani? Hujalipia visa?
Akaunti yangu ilibaniwa, I swear.
Haya, karibu.
Habari ya jioni.
Poa sana.
Waambie wasinitusi nikupe udaku.
Funguka. Huwa tutusiani.
Waambie tu wasinitusi, haki wasinitusi.
Majirani tulieni kwanza, nikiwaambia mimi ndo mimi huwa naongea nao.
Ama nishuke. Tafadhali.
Majirani msikanyage watu sikie udaku ni gani imekuja. Nikiwaambia tutakanyaga tutakanyaga, lakini kwa sasa hivi tumwache. Sitaki kuona mtu anatukanana hapa. Thank you. Risi, mimi ndo
Sawa. Boscan, kuna rafiki yako, unajua nimelewa. Kuna bosi, kuna rafiki yako.
Nani huyo?
Nimekanyanga nikapeleka kotini.
Rafiki yangu yupi?
Ameshinda akisema Rish anauzanga indigo, anauzanga sijui nini, anauzanga vitu za watu, maini za watu. So juzi nimemwona hapa live akisema anasema
Niko focus na wewe.
ati 100 million sababu amedanganya ya kwamba ameishi kupeleka watu nje kuwatoa viungo, amepelekwa kotini na hayana evidence.
So unamaanisha kwamba Vampire pale alipotuambia wait, wait, wait.
Boscan,
Kuna muda alisema kwamba hata jana nilikuwa kotini. So hiyo koti ambayo alikuwa ilikuwa ni between wewe na yeye na sio mambo ya bank.
random. By the way,
Funguka.
nimeenda. Boscan, hebu kuja hii page kubwa ndio nikupe udaku. Nataka kupe udaku vizuri.
Hiyo nayo ngoja.
So Boscan, mwenda wazimu kadanganya watu ya kwamba amepoteza mamilioni ya pesa. Kumbe mi
Na mtu yoyote ambaye analeta mambo ya papo hapa kula block ya mtu hapa kunaga wait, wait.
haki mtu asinitusi tafadhali.
Hapa kwangu kunaga mambo ya papo guys.
Ni sawa, mi unaweza nitusi tafadhali baadaye.
Hapa ni white. Hakuna anayekutokana wewe nawe. Pombe zako umekunywa kwa starehe yako na unakuja na mambo ya matusi. Tulia. Naambia tu hapa kwangu hakunaga mambo ya papo. Hapa ni roho safi white. Kama unataka kuandika papo ni Shakahola moja kwa moja. Na
Boscan, ningependa uangalie Instagram yako nikutumia barua fulani.
tuma, niko na simu hapa naangalia.
Nishuke alafu nikutumie.
Dakika moja tu alafu nipandishe.
Hakuna kutoroka. Una uwezo wa kunani? Wa kuingia kikombe. Yaani
Sawa, dakika tu moja nikutumie kwa Instagram yako.
haya tuma.
Aya, wacha nikutumie.
Si alituambia, oh, mimi natoka nilikuwa kotini, tukajua ni bank. Kumbe Rish Kamunge ndo anaburuzana huko chini ya maji. Mayo. Na huyu naye anamuitisha 100 na hapo Equity Bank haijaingilia. Mnajua kwamba nilifuatwa na
Unaweza nitumia namba cause niko na ile inaitangua something ile detail, hata kama ni ya besh yako yoyote, mtu yoyote tu rafiki yako hapa, unitumie namba yake.
No, kwa Instagram huwa unatuma kila kitu.
Niko na ile profile yenye ameshatumiwa PH something, nikutumie yote.
So screenshot. No, just screenshot them to mimi ni kwa IG na kusubiri wewe.
Sawa sawa,
Ngoja nikae vizuri makende ipate upepo. Ni PDF I know, so acha screenshot then nitumie. Na Equity Bank nilifuatwa na watu wa wallahi billahi majirani si wadanganyi. Nilifuatwa na watu wa Equity, baadaye nikafuatwa na watu wa Ruto. Eti niwapatie, eti niwapatie, eti nitoe platform.
nikubalie kwa Instagram yako Rish Kamunge, nikubalia kwa Instagram yako nikupe udaku.
Nimeshafika Instagram, niko IG, niko IG.
Rish Kamunge, hebu niangalia Rish Kamunge.
Hata sioni message yako hata moja. Audhu billahi. Ona Dana.
Unaitwa Bills, unaitwa Bills, ndio unaitwa Boscan Bills.
Ona Dana. Boskani underscore bills. Yeah. Yes.
Angalia Rish Kamunge, nimesema hi hi. Hebu angalia tu, andika tu hi, nitumie picha ama video, the screen recording.
Nitaiangalia. Alinitumia video nitaangalia. Ngoja ni save kwanza inaona le. Na mambo. Lakini chai nayo haitaki uzembe. Yaani nafuata vitu vingine nakutana na vitu vingine.
Si uniangalie tu.
Yaani bana tangu ni Dana kaanza mambo ya
Rish Kamunge, Rish Kamunge, acheni kunitusi.
Hakuna anayekutusi nawe. Na nani anakutusi?
Mimi nakutumia video kukuonyesha mtu fulani, mtu anakuja hapa anasema ho ho, nimefukuzwa angao, nimefukuzwa.
Hakuna anayekutusi.
Kumbe muulizeni kwa nini. Mimi namkanyanga mpaka tukufe.
Ngoja tulia hapo hapo nione uli. Nimeshaona kitu kingine. Nimeona Dana ana twerk huko. Ngoja. Ni Rish.
Hiyo ni zako followers, niangalilie, nikutumia recording.
Nimesha accept tayari.
Asante. Soma, si nimekutumia, nime screenshot tu.
Nimeshaona.
Soma, alafu nitumie namba yenu, nikutumie, nikusendie the whole thing, the whole recording.
Tulia, tulia.
Watu hapa, oh, niko sitaki kukunywa pombe tena. Oh, sitaki kufanya hivi, nikutumie yote. Waone, unajua unaona kama mimi ni mwendo wazimu, waambie.
Haya. Peter Kioi, PO Box.
Alafu waambie acha kusoma jina, alafu waambie situmii mawakili wadogo wadogo, natumia mamilioni kuwapeleka.
Tulia, tulia. Tulia. Sisi ni wawakilishi wa kisheria wa jina Kamunge, mbunifu mashuhuri anayejitambua. Mteja wetu alileta malalamiko kwetu, ametufahamisha kuwa wewe ni mmiliki mwendeshaji wa akaunti ya TikTok itwaje Peter Kioi kutoka. Sasa hapo naongea, sijasoma jina, tulia tulia.
Wacha kusoma jina.
Aha. Hey,
Majirani, tuma namba nikutumie yote.
Ah, Kasongo mbona weo mobali nanga ayeyeye.
Nikutumie yote.
Ukistaajabu ya Rish Kamunge majirani utayapata Peter Kioi. Mambo ni mengi. Ayayay.
Tuma namba yeni nikutumie the whole thing usome kila mtu. Mtu kwamba anasema ati yo niko na stress abia hii, niko na stress abia hii, mimi nitamkanyanga tukufe.
Nimeshajionea, nimesha confirm.
Hiyo ni quarter.
Rish Kamunge, rudi hapa. Rudi kiti cha majirani.
Na imeisha. Tutaongea behind the scenes.
Behind the tent tena. Mimi naongea mbele za watu hapa. Hakuna cha tent. Nishakuelewa already. Kinachonisikitisha ni kwamba kumbe kuna sehemu alisema unauza figo za watu, unauza viungo.
Amesema ya kwamba alikuwa anakuja, uliza watu hapa.
Na maloya sio mtu mmoja, ni wengi.
Alikuwa anasema ya kwamba yes. Ameshinda hapa akisema ya kwamba uliza watu ya kwamba ninauzanga either figo, roho za watu, uliza watu tu.
Kwa sababu aliambia Mwiti hivi, nikisikia akimwambia Mwiti eti jana nilikuwa
Sasa Boscan, kutoka kwangu kuja kwako, mwambie asitume mtu yeyote kwangu.
tulia. Rish Kamunge, mbona nilitoa kwenye muda hata
I do not care.
unaye bwana. Kwani umekunywa nini? Umekunywa wanzuki
Nimenyamaza.
na kichwa kama cha kolo.
Hapana. Aki. Boscan,
Majirani, niko zangu na mpasuka macho na mwangalia Mwiti pale katikati. Peter Kioi. Kama kuku anataga mayai, mayai vinza. Mwiti, you know, yesterday.
nikutumia the next one.
Mbona
Nikutumie chukua kotini.
if you want to shoot, don't talk. Just do it. You don't have to ask me.
On it.
Don't speak English.
Why not?
Ine. Olundi. Lakini kubali dunia na maneno hii. Peter Kioi ameshtakiwa lawyer watano. Yes. Lawyer watano.
Angalia Instagram yako.
Na huyu sasa naye huyu. Hii ni kinembe au ni nini? Tulia nione vizuri. Hii ni nini?
Angalia zote.
Unaweza ukakosea ghafla ukanitumia, kwani ni kesho?
Kwani
Okay. Ngoja nianike hii kitu kwa profile pic. Majina yako tatizo sasa.
usiweke majina yangu, but angalia zote cause mimi nakupea evidence.
Yes, ni hivi si ndio niweke kwa story majirani waende wakatazame.
Hapana, cause iko kotini, hatuwezi interfere. Kaa nayo. Rafiki yako ashanitumia watu 30 waniongeleshe.
Rafiki yangu ni majirani ambao
Akina Mwiti, ati watu waniongeleshe, ati akina nani, akina nani waniongeleshe, ati nimnyamazie. Wakati alikuwa anashinda hapa akinitusi. Venye watu wako hapa chini wananitusi.
wanasema mwizi kapata mwizi mwenzake, yani kilimeumana.
Kwani ni hili moja? Mimi nilifanya nini?
Majirani, ngoja nione.
Nishapeleka watu wamekoma kuingia, wakarudishwa, nikarudishia pesa zao. Lakini mtu anasema ati nauza figo. Ndizo hizo evidence. Ako kotini.
Mbona sioni stamp mwisho wa siku stamp kwenye document?
Wacha nikutumie. Wacha nikutumie.
Lazima nikague mpaka mwisho. Naonyesha hiyo stamp. Usimtusi. Msimtusi. Usibebe chuki ambayo si ya kwako. Ikiwa ni mwizi ndio, ila hajai kukuibia. Amewaibia wengi, lakini mumwache kwa sasa hivi. Ngoja tupate kile ambacho kuna kitu nakitafuta. Sasa ukimtusi nitashindwa kupata hiyo udaku wewe nawe. Mbona mnielewi? Unanielewa? Umenielewa? Ukimtusi nitashindwa kupata chai ambayo naitaka.
Tulia kwanza. Nyie mwelewi kunavyoenda. Just listen. Listen at least. Tukisubiri huyu nani, ngoja nisikize nani amefuata kitu gani hapa. Tulieni, napokea vitu. Tulia guys. Kijana, umekuja kumi wewe hapa si changamka.
Aki mi sina issue na wao.
Subiri, subiri. We television. We wait, wait.
Sina issue na wao.
Tu Rish Kamunge, ni tatizo lako ni nini?
Boscan, ni nini Boscan?
Ehe, niambie umetuma request.
Unaanza.
Nasemaje tena na mimi nasema
Ah, maliza, maliza. Haya, umemshukisha tena. Pandisha Rish, pandisha Rish hapo.
kuna nini between we na yeye?
Wewe pandisha Rish Boscan nikwambie.
Pokea upako kwanza, nikujue, nijue nazungumza na nani. Unmute. Unmute na upokee upako. Sizungumzi na mtu simjui. Pokea upako.
Acha nigeuze simu. Dakika moja nigeuze simu. Dakika moja.
Haraka haraka. Okay. Haja ametoroka. Rish Kamunge ghafla ametoroka. What's going on? Majirani, kicheko cha Dubai. Kicheko cha Dubai majirani. Rish kuja huyu hapa. Kuna kitu gani kinaendelea katika hii dunia? Dunia Mungu, Mungu. Chai haijaisha kuna kuja mambo mengine.
Mbona mnaniangusha?
Hakuna ile kuangusha, ni wewe peke yako.
Aki, I swear, nimejipata tu niko chini.
Hakuna moderator ana uwezo wa kublock mtu hapa kwangu au kumute isipokuwa
Nimeenda kutumia vitu nikajipata chini. Sasa watu hapa wanitusi, wanitusi siku moja Boscan, tu siku moja moja tu wataona ukweli.
sini uko kwa chai. Modi mtoto Modi gani tena? Sijakuona. Rish Kamunge, nitumie document ya mwisho sijaiona ya stamp.
Haina,
Bado hujanitumia hiyo.
wacha nikuangalia.
Kagua vizuri. Nikimsubiri kuna mtu pia anakutafuta hapa.
Nani huyo? Mimi niko peke yangu, nimekuja peke yangu.
Usijali, utamuona. Ni jirani yako tu, ni jirani yako mwema. Nenda nitumie document, malizia vizuri.
Wacha nichukue simu nyingine.
Sawa, sawa.
Kwani
Ameenda kubadilisha simu yule, simu alikuwa anatumia inaenda kuzima.
wacha nitumie hii.
Haya, haraka haraka.
Nani anatafuta?
Kinachokuhusu kitu gani? Anakutafuta wewe na nitafuta mimi. Wewe badilisha simu uje hapa.
Wewe ni wangu alafu.
Mimi ni wako. Kidunia na maneno hiyo. Namsubiri, hajatuma request bado guys. Hajatuma request. Ni account gani imeanguka? Oh. Hata hivi hata account yangu ya baba lao.
Alafu naweza kutumia recording yenye ilitumwa pia.
Oh, umeshanitumia. Wait, ngoja niangalie hivi ulivyonitumia kwanza.
Sawa, naweza kutumia mpaka recording yenye ilitumwa after. Usikie ujinga ya mtu yenye imemfunga.
Tulia, tulia.
Wacha nikutumie, usiniangushe tafadhali, wacha nikutumie.
It's very serious guys, ni ukweli. Stamp nimeiona. 1 2 3. Oh. Okay. So wameshakutana kotini mara ya kwanza. Napita mbona hii siri amekaa mbona hii siri amekataa kuimwaga? So ina maana juzi Mwiti akimuuliza kuna stamp na signature na vitu vingine, yani nimeona, nishaona. Sio river. Sio river, sio river. Hata Peter alipokea.
Kuna swali, niko na swali Boscan. Boscan, niko na swali. Naweza kutumia recording uchezee watu yenye after nisha sue alianza kuambia hawa mawakili, I am a DCI. I don't care. Hamtanishika. So tulia, so tu nikutumie. Iko sawa nikutumie?
Unajua kwa Instagram unaweza ukatuma kila kitu.
Sawa, wacha nikutumie.
Yeah, you can do it. Yani video kila kitu unaweza ukanitumia huko. Mimi nakusubiri wewe, nikisubiri na huyo Alvin, si ni Alvin nani? Alvin uko wapi? Ni Alvin ni nani? Television, si television yule.
Hao watu wanaokuambia Mboskano usitoe namba, waambie bana, wewe utoagi namba.
Si unajua kabisa sinaga WhatsApp, sinaga namba mimi.
Yeah.
Na nikishatumia namba huwa natumia namba wiki moja next.
Sasa namba ya Zimbabwe wenyewe.
Hey. Na nina uwezo wa kumpa namba lakini ni ya kwake peke yake. Na nikimalizana hapo nimeshatupa. Wewe unacheza na mimi unanijua. Television uko wapi? Majani mimi naweza nikakupa namba. Nikaongea na wewe. Ghafla binvu, ukinitafuta umenikosa. Nishatupa kwa choo. Na hiyo ilikuwa special because of you. Haruhusi kupanda mtu mwingine hapa, ni television. Blessed. Usitume request, hii kesi haikuhusu. Sasa kaka don't kwa hiyo kuna kuja kunishauri hapa juu. Yaani mkiniangalia mimi ni mtu wa kushauri. Mimi jambazi sugu, kipenzi cha watu, mwizi wa nyege. Mimi ni mtu wa kushauri mimi. Mimi mkulima mdogo mdogo kutoka Zimbabwe na jicho langu la kumanina. Ni mtu wa kuja hapa juu na kuanza kuniambia Bosskhan usifanye. Mimi age go at my age 61. Niko miaka 61 age go. Utanishauri kitu gani ambacho nimekula chumvi kukuzidi? Utanishauri kitu gani? So punguzeni maushauri. From Zimbabwe Eddie. I'm from Zimbabwe. Sasa na huyu ni ushauri unamleta hapa. Ngoja nicharaze yeye. Naona hanielewi na miwani yake. Naona hunielewi. Hapa namtaka television na Rish Kamunge. Huyu naye amekuja. Haya. Blessed, nieleze.
Hello?
Habari yako?
Kabisa.
Sema.
Si ushauri kwangu, kitu naweza kusema tu.
Tumia mood, niko kwenye mood, tumia sasa unanirudisha chini tena. Tumia hiyo mood ambayo niko nayo.
Bado niko kazi, niko kambi. So kitu naomba nikuambie ni moja, vitu vikiingia kotini huwa ni mbaya ukianza kuzipanua.
Sasa
Unaelewa?
hebu nikuone.
Naelewa hii ni page nzuri sana ya udaku, ni nzuri sana ya udaku.
Hebu nikuone. Nikuone kwanza shangazi, lazima nikuone. Lazima nikuone ni
Mahali niko siwezi, tafadhali, mahali niko siwezi turn on camera, niko kazi,
Uko wapi? Saizi.
niko kazi. Saizi niko kazi, niko patrol.
Sasa hii uko wewe ni askari?
Hapana, usijali, mimi nishakwambia niko patrol, itakuwa advice tu hivyo.
Hapa kuna hapa advice ni watu wa nyumbani.
Mimi najua uchukue advice. Mimi ukiona nakufuata, nakufuata mpaka chooni, huwa nakufuata, nasikiza udaku wako wote.
Kesi si ya kwangu hii kesi ni Rish Kamunge na Peter Kioi, wanaanikana wenyewe kwa wenyewe, unaelewa?
Nakuelewa baba.
Sasa kama Rish Kamunge ndo mwenye kesi mwenyewe ndo amekuja kuanika Peter Kioi. Sasa ukiniambia mimi utaniambia kitu gani? Niko zangu Zimbabwe, mambo ya Kenya mimi yananihusu kitu gani? Kinachonihusu ni kumwambia Kasongo atoke, aache kuua watoto wa watu. Hicho kinanihusu. Kasongo kutulia watoto na vijana wetu, hiyo inanihusu. Mambo mengine wacha wauane.
Kweli. Watu wanyonge, watu wanyonge kabisa, wanyonge. Ndio nakwambia.
Kunyonga tena.
Asikunyonga ile unajua jamani, wengine sisi tumfunga, hatunyongi sisi.
Umefunga.
Kunyonga twanyongea hera.
Haya, sasa situmalizane, nataka ni focus na hii udaku. Wewe unaona
Focus na hicho, lakini namba umefanya vizuri, usipeane hizo namba za Zimbabwe, usipeane.
umeolewa kwanza au hujaolewa?
Mimi siolewi, mimi naoa.
Hey, unaramba.
Kuramba, mimi kuramba siwezi, mimi siwezi kuramba.
Unamaanisha nini? Sasa unaoa kivipi?
Mimi naoa, usijali, nikisema naoa ni kuweka mwanamume wa watu vizuri, anio Anioe na yeye akue basi yeye ndio yuakuniwa nazi mpaka bafu.
Mtume. Kwa hiyo ni shangazi.
Si shangazi.
Yaliyomo yamo.
Mimi si shangazi. Ukiolewa unatunza mume vizuri, unamtunza mume, unamuosha vizuri na maji ya madafu.
Unaonaje unioe? Unaonaje sasa unaonaje unioe kabla hatujafocus?
Ah, wewe moto wa mbali wewe. Wewe nitakuwa mke wangapi? Wa 16.
Kwa hiyo maana yake mimi ni malaya ndio unamaanisha hivyo. Shuka.
Wewe si malaya, wewe wastiri.
Shuka. Shuka. Wa 16 ulikuwepo nikishikisha miguu. Nikioa wanawake 16 ulikuwepo. Eh? Kwa hiyo mimi ni kitombi maarufu. Unamaanisha kwamba mimi kila mahali lazima niingize. Eh? Eti ananionaje huyu? Mpaka anajitazama. Eh? How? Hakisi mko na maneno huku nje. Mpaka anajitazama ananionaje? Au labda sura yangu ikionekana onekana wanawake 16 dunia na maneno hii dunia, Mungu tusamehe. Ule television yuko wapi na Rish Kamunge? Television Rish Kamunge mko wapi? Na wasubiri. Ananiita mimi kitombi.com. Rish Kamunge uko wapi? Peter Kioi atasulubishwa. Sasa hizi kesi atazifikisha wapi hizi? Na sio kwamba wameshakutana mara moja. Na Peter ndio huyu hapa akitumiwa. Sasa msimtukane huyo Rish Kamunge, but tuwasengenye pia. Rishi ni mwizi, Peter Kioi mwizi. Yaani mwizi na mwizi wamekutana. Huku nje kuna maneno. Rishi mwizi wa nyege, mwizi wa pesa, mwizi wa kila kitu. Peter Kioi naye ni mwizi wa nyege, mwizi wa nyama na kunyonya damu. Yaani mambo ni mengi. Sasa mwizi na mwizi wamekutana. Wanakutana kotini. Mambo ni mengi kwa ground. Haki ya Mungu. Nasubiri Rish Kamunge na mwenzake television. Ule television iko wapi? Wewe unaitwa Gracie. Gracie Bobo. Unataka kitu gani kwa hii guest haikuhusu? Hii chai na wahusika. Sasa unatuma request. Na usije hapa eti unakuja kunisalimia. Mimi sio Radio Jambo. Gracie. Na kaka ametoa mimba juzi. Gracie, sura yako tunaonyesha umetoa mimba juzi. Mbona umeweka kichwa mbele hivyo? Ulitoa mimba, ulitoa mimba. Nasikia harufu ya damu juu. Haya, shida yako ni nini shangazi? Tunataka kuendelea na unajua tuna kodi ya pili ambayo hiyo kodi ndio matata. Na hiyo sisemi, ukiandika tu na kublock. Wewe unasemaje Gracie? Unatupotezea muda.
Nakutaka.
Unanitaka mimi? Unataka mapua, unataka macho, unataka makende, unataka Shabani, unataka mafudhi, unataka kitu gani? Eh?
Makende. Makende.
Nikuone kama basi, pokea upako, nijue kama yaliyomo yamo, kama unayaweza. Pokea hiyo kitu. Pokea hiyo kitu.
We songa huko.
Eh?
Songa, nafungua kamera pumbavu. Nishukishe.
Sura kama mkundu wa samaki. Ndio maana umetoa mimba juzi na unatafuta kukuongeza mimba nyingine. Nilijua tu. Nilijua tu. Nyege ndio inakusumbua. Juzi ulitoa mimba ya mtoto wa kike. Hapo ulipo damu zinanuka. Ghafla binvu unanitaka.
Na hapo askari polisi ametoka kuniambia eti mimi ni kitombi maarufu, yani na wanawake 16. Na wewe pia bado unani, shida yenu ni nini? Shida yako ni nini wewe? Ndio maana uso umeuparamisha, nikafikiri mkundu wa samaki. Naweza panda, haya panda, Rish Kamunge umeshafika. Ule jamaa ni kama amekuja kutafuta attention, ule television. Ule television imepotea ghafla.
Boscan, kuna venye naweza kutumia audio.
Ndio. Hauna simu nyingine uchezesha hapa tukisikia?
Wacha basi nitume.
Sasa kumbe una option. Afu wewe, afu jamani. Una simu mbili, tuma huku uchezeshe huku tusikie. We namba yangu ya shida gani? Unajua mtu akiwa amelewa ndo anaongea ukweli. So mtulie.
She has been a friend, and I know she's a con. So do not even come here and intimidate me with these fake letters, this stupidity. Go back, review everything, take me to court. Stop with this nonsense. I'm even sad that you are bringing it up.
Rish Kamunge anza upya na nikuone vizuri. Sogea kiti cha mbele. Hiyo recording ni ambao ametumiwa au maloya ambao walimtumia.
Naweza choza. Hii ilichezwa kwa lawyer, naweza cheza.
Wait kwanza. Hizo recording ni Peter Kioi akitumia nani?
Wakili.
Funguka, twende nalo.
Naweza cheza.
Akana mdomo sana kaka jamaa. Ngoja tusikilize.
I want to confirm you the audio. Peter Kioi is not afraid of a scammer. Again, I want to confirm something. Rish Kamunge has been conning Kenyans using TrustPin agencies and TrustPin Verify. I have more than 50 clients that I can present them in the court of law. She has been a friend, and I know she's a con. So do not even come here and intimidate me with these fake letters, this stupidity. Go back, review everything, take me to court. Stop with this nonsense.
Take me to court.
I'm even sad that you are bringing it up today. You should have done it late, so long ago. And again, I want you to remind something. I want to remind you something. This is Peter Kioi, MVP. Do your worst.
Do your worst, Boscan. Nirudie.
Sasa nina maswali ya kukuuliza Rish Kamunge. Chai imekuja lakini lazima ni chai pia niitazame kwa jicho la tatu.
Okay.
Jicho la kumanina lazima li review hiyo chai. Comment section, tulieni, tulieni, sitaki vurugu.
Okay.
Naomba twende nalo. Tulieni nirudi na account, na hii account ya baba lao huku. Ni wapi Vampire aka Verasidika, ukipenda mwite Peter Kioi, alisema kwamba ni DCI. Kuna mahali umeniambia kwamba pia alisema ni DCI.
So after unajua Peter Kioi ameishi kwangu mwezi mzima kwangu.
Nyumbani kwako mlikuwa mnatombana, funguka, mlitombana, mlitombana, mlitombana.
Yes. Hapana, hatujai. Alikuwa na wacha
Haiwezekani Peter Kioi, ngoja, sitaki mapapopapo hapa guys.
nikushow video, nikushow video.
You guys wasipendi papopapo hapa kwangu.
Najua demu yake, najua demu yake.
Wait, wait, wait. Comment section huwa sipendi mambo ya papo hapa kwangu.
Boscan.
Hapa kuna protocol. Hapa malavlavu yanapitaga hapa ni white. Sisi ni roho nyeupe. Kama haujipendi uone nakupenda. Hii vita si vita ya kwangu. Nasikiliza client huyu ambaye amekuja hapa.
Nasikiza na upande wa Peter Kioi. Rish Kamunge, wewe ni nani wa kumpokea Peter Kioi nyumbani kwako mwezi mzima? Wewe ni mwanamke na Peter Kioi ni mwanaume, na ni yeye ni kidinya na dinya mpaka kuku. Wewe ni nani?
Boscan,
Ilikuwaje? Funguka, tuanzie hapa.
Boscan. Huwezi ongea sahi cause tuko kotini. Lakini wacha nimalize. Siku moja mi mwenyewe nikapigia Peter Kioi nikamwambia si yuko sawa.
Yeye hayuko sawa Peter.
Mimi sio yeye.
Okay.
Mimi nikamwambia si yuko sawa.
Hauko sawa.
Na usisahau ya kwamba nilipeleka Peter Kioi vacation
Wapi? Naandika.
Masai Mara. Wacha nikuonyeshe picha, sisi uongo.
Usijali, naamini hiyo nimesha kuisikia. Masai Mara.
Wacha tu nikuonyeshe.
Twende nalo, nionyeshe.
Sitaki kuiongea saa hizi, kwa nini tuko kotini?
Hapana. Hapa ukisha na hii pia hapa kwangu ni kotini hapa. Lazima mambo majirani wajue kila kitu. Lazima unajua nawapa chakula cha moyo. Hii chai ni chakula cha majirani cha moyo.
Ningependa kukuja na evidence, ningependa kukuja na evidence.
Nieleze wait. Peter Kioi aliishije vipi kwako mwezi mzima?
Nilimuita, tunaijua hiyo Rish, watu naijua hiyo story. Alikujanga kwangu tukamwambia hana mahali pa kuishi
Mwaka gani?
last year but one
2024.
2023 mwisho.
Mama nakufa.
Alafu
Mama nakufa.
hakuna si, wacha nikuje na picha tafadhali, niweke simu ingine nikuje na picha nikuonyeshe. Wacha nikuonyeshe,
Tulia. Nitumie evidence. Nitumie evidence. Ngoja nikae big screen.
ndio hii. Wacha nikutumie.
Nitumie evidence.
Sipendi kuongea uongo.
Nitumie haraka haraka. Lazima niwe na kila kitu. Nataka kujua kila kitu. Ina maana last year tukiwa na Peter Kioi hapa akinywa JD, ina maana Peter alikuwa hana sehemu ya kuishi mpaka akaishi kwa Rish Kamunge.
Uniache, suniache nitume na hii simu yenye niko nayo, alafu nikuje nayo.
Nitumie, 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 nitumie. Mwanaume akaishi kwa mwanamke mwezi mzima unapita na taulo yako mkundu na kucheza matako na cheza cheza kinembe naiona kwa macho mwezi mzima tunaishi wote, ni kuache unafanya masiara. Ulisikia wapi? Waswahili wanasema panapo ubaya wema ulitangulia. Siku zote ukiona sehemu kuna vita, kuna machafu, basi ujue hiyo sehemu kulikuwa kuna wema zamani, wema ndio umeoza. Yaani mimi nimuone anaamka asubuhi ni mwezi mzima 4 weeks amevaa taulo kwa matiti, anajipitisha pitisha, anarudi rudi hivi, wewe wewe. Na hapo kuna kunywa pombe kidogo, kuna kugusana gusana, ilikulwa. Ngoja nipokee, amenitumia. Nimeona. Screenshot sharp. Nimeona.
Angalia tu, mi sina zile, mi si muongo.
Nimeona, nimeona.
Ningependa kuongea tu, ningependa tu kuongea
Funguka sasa. Haya, niambie ilikuwaje?
na mtu asinitusi.
Hakuna anayekutusi hapa, nimeshaongea na majirani.
Kwa siku moja nikaambia Kioi si yuko sawa,
Ehe. Ndio.
nishafungua kampuni za kupeleka watu nje,
Ehe. Ehe.
sawa. Hata sasa hivi bado napeleka watu nje.
Ndio. Ndio.
So nikaambia Kioi kuja, akaniambia kwa Kisii, kuja na Uber.
Ehe.
Ko sawa,
Akiwa hana sehemu ya kuishi.
hana mahali pa kuishi.
Lakini kwa TikTok tunamwona na JD.
Hapana, alikuja na dem anaitwa Fizil Fizere.
Mama yangu we, matapeli wote.
Nilikuwa naweza mtu, si nitumie namba nikutumie CCTV footage.
Nimeshamkumbuka. Nishamjua, haina haja, namjua huyo pia ni tapeli mwingine. Alipeleka kondom na mafuta ya Arimis kwa Kanyari.
Hapana, sio huyo, anaitwa Fizi Fizile Fiziri Fizi, sijui jina yake.
Namjua ni huyo ambaye alipeleka mafuta ya kondom kwa Kanyari. Alimdeti pia namjua, na wajua wote.
So, siku moja
Ehe.
Boscan, mi sitakudanganya, pesa sio shida kwangu.
Miniwoi, shuka kwa guest yangu tafadhali.
Subiri kidogo. Mimi nioe shua kwa guest yangu. Sihitaji mtu ambaye hajalipia visa. Hata wewe Rish Kamunge mwenyewe. Kukupandisha hapa ni makosa. Ulitakiwa ulipie visa. Hauna visa, hauna passport.
Nishuke, nishuke.
Ulitakiwa kulipia visa au utalipia?
Hamna shida, nitalipa.
Twende nalo, funguka sasa.
So siku moja mi nataka tu kuongea ukweli yenye sitamwaibisha na sitaki aibike.
Ongea yote, usijali. Ndio.
Sawa sawa.
Ongea. Ehe.
Cause najua urafiki hutoka mbali na nitakwambia mbona mimi na wewe ni maadui.
Funguka.
Akuja kwangu siku moja, kuna kitu moja mimi nachukia Bosskhan. Mi na date mtu mkubwa sana kwenye hii Kenya.
Sio shida zetu, focus. Ehe.
So nimerentiwa nyumba mzuri.
Ndio.
So siku moja akujanga wako na mabeshte zake, alafu nikawambianga tufanye hivi, I'll give you 100,000
Ehe.
tuende Masai Mara na nyinyi mweke gari mafuta.
Ehe. Tulia hapo hapo kwenye mafuta.
Jehova, what am the evidence? Because mimi sitaki kupigwa.
Tulia kwenye mafuta.
Wacha nitoe evidence sababu sitaki unipige sababu ya uongo. Mimi sitaki kudanganya leo. Aki mimi leo tu nataka Wakenya wanielewe. Wacha nikushow evidence.
Ongea, nitakuitisha evidence baadaye ukimaliza.
So nikamwambia si yuko sawa. Pels za nini nitoke kwa screen? Mimi sitaki kuonekana.
Au sijali, tukianikwa tuanikwe wote. Kwani ni kesho?
Tunajua wewe ndio utanipiga kesho.
Kukupiga tena?
Mimi nataka tu kuongea tu, mnifikirie.
Tulia basi, utatizo una haraka haraka kama chupi ya Diana Rose. Tulia.
Ah, usiniweke chupi kidenge.
Haya, niko ready. Ehe.
So, siku moja mi nimeona Peter Kioi kwa live.
Ndio.
Alikuwa na live iko na watu wengi. Na watu watapuru.
Ehe.
So nikamwambia si yuko sawa.
Ndio.
Number one, nimeachana na boss wangu mwenye alikuwa amenieka poa.
Yaani Peter Kioi ameachana bosi wake ambaye alikuwa amemweka.
Hapana, mimi nimeachana chali yangu mwenye amenieka poa.
Okay, sawa. Funguka.
Nakumbuka by that time alikuwa amenibaia gari naitangwa ilikuwa inaitwa nini? Si Vitz. Ndio ni hiyo kagari kale kagari kiko na leg room.
Gari ni gari, Rish Kamunge, tu focus. Ehe.
Sawa, nitarish.
Ndio.
So yangu ilikuwa na L. Kuma L inamaanisha lana. Peter Kioi alituanga jina L kwa gari yangu.
Twende nalo. Ndio.
I was living in a 6-bedroom house
Congratulations, very good.
peke yangu cause niko naishi peke yangu na mfanyikazi wangu na mbwa zangu mbili.
Ehe.
I had imported dogs.
Twende na mtaratara. Mimi naandika Rish Kamunge, twende na mtaratara.
Sawa, nimebaiwa gari
Ehe. Ndio.
inaitwa Note.
Ndio.
Note.
Ehe.
I missed kutrend kesho. So hiyo Note iko na L. Hiyo L inamaanisha lana. Hujui kudrive kabisa.
Lana.
Lana, lana. Waambie wakuambie ni gani lana, kumaanisha unajifunza.
Lana kujifunza. Okay, twende lana. Sawa, ehe. Nikajua laana, maana laana ni msomi mchezo.
So, yes. So, siku moja nimepigwa sana na mtu fulani,
Ehe.
nikaambia Kioi, cause wewe uko mkubwa kwa TikTok, tafadhali kuja tuongee.
Ehe. Ehe.
Na ningependa mtu a record so that whatever I'm gonna say will be used according.
Ah, we Rish Kamunge. Kwani mimi naandika kitu gani hapa?
Sawa sawa, let me finish.
Twende na mtaratara, majira ni tapeli.
Siku ya kwanza yenye tuliendanga hangout, tulimitingi huu kijana anapenda watu wamefiwa,
Ehe. Eh?
huu kijana mwenye anapenda watu wamefiwa, Obidan,
Obidan. Baba wajane. Ehe.
baba wajane.
Ehe, funguka.
I remember I had 7 million kwa simu,
Eh?
nikachukua 10,000 nikatumianga Kioi alipe bill kuficha aibu ya kwamba Rish ndiye analipa Bill.
Za Peter Kioi.
Yes.
Makubwa haya ilikulwa.
Oh, mimi unajua mimi sikunywangi ile hard drinks
Sorry.
na kunywanga soft. Na ningependa tutafute Obidan.
Hiyo 7 million kwenye simu gani, mtandao gani huo?
Si simu, kwa bank.
Kwa banka, okay, ni online bank, okay. I get it.
Online bank. Bro, mimi nimekuwa si simu, nasema online bank.
Okay. Nipeleke na mtaratara sasa.
Alafu Kioi knew my bank statement.
Akaiona.
Alikuwa na date dem fulani ako majuu
Namjua. Bonge bonge hivi.
mweupe.
Namjua, focus.
Huo dem akanitumianga invitations letter. Akaniambia, "Rish, ningependa Kioi akuje." Nikamwambia kama uko na invitation letter na ushasema kwa invitation, cause mimi ni mtu wa kuapply visa. As long as Boscan umesema ya kwamba kila bili iko kwako nitapewa visa. Uongo ama uongo? Ukweli ama uongo?
Exactly. Si tu tunaleta focus.
Mi sidanganyi, anaitwa Kiki. Kwanza leo niongee.
Kiki the Queen.
Yes.
Aparaka chaka chaka raka kakacha. Chaka chikari chakichokanga.
Wacha niongee. Wacha tu leo niongee cause watu wanaona kama mimi ndiye mbaya.
Kiki the Queen nilijua Rish Kamunge ka kimya kidogo.
Ah, Boscan nitashuka. Please wacha niongee.
Rish Kamunge sukae kimya kidogo nianze niimbe. Kiki the Queen nilijua mapema. Unajifanya sapota.
Ndio hao.
Tulia, tulia. Hello? Yeah, how are you? I'm fine. He's from where? Okay. Okay. Yeah, I know, yeah. Yeah.
Rish mrembo, mambo. Nataka kupandisha mtu.
Kasongo mbona wewo mobali nanga ayeyeye majirani, majirani, amkeni, amkeni, kumekucha.
Focus, Boscan. Boscan.
Kinachoendelea kwa sasa kwa wale ambao mmeingia ndani ya kikao cha leo jioni na kohoa kidogo. Kinachoendelea kwa sasa ni chai ya Rish Kamunge na aliyekuwa mwandani wake wa karibu au rafiki yake aitwaye Peter Kioi. Baada ya Peter Kioi kufurumusha matusi ya aina tofauti tofauti, matusi ya blue, matusi ya redi na matusi ya green, huku ikisemekana kwamba Peter Kioi aka the vampire akiunganika na mpenzi wake aka the transfer huyo Peter Rish Kamunge mwizi wa zamani mlokole wa kisasa.
Umbwa.
Lazima tuseme namna kunavyoenda. Hivyo majirani, chai inamwagika sasa hivi, wanataka kutuelewesha namna kulivyoenda mpaka Peter Kioi. Inasemekana mwaka jana alikuwa na makazi ambayo sio mazuri, maisha yalikuwa ni magumu, akaweza kumsaidia akampeleka nyumbani kwake akaishi one month. Mwanaume anaishi na mwanamke si dada yake kwa mwezi mzima. Rish Kamunge, chukua mic utueleze what happened mpaka unamkaribisha. Twende na mtaratara. Mic kwako tafadhali.
So ningependa kuongea ile kitu yenye ukaniuliza evidence Boscan naweza kutumia, si ni kweli?
Ehe.
So siku moja nikaambia Peter Kioi si yuko sawa, nina pesa, nina magari, nina manyumba, lakini si yuko sawa.
Yaani wewe ndio ulikuwa na pesa na kila kitu lakini hauko sawa.
Yes.
Thank you.
And the reason was because nilikuwa tushaachana chali yangu mwenye Peter Kioi anajua, lakini hawezi mtaja cause akimtaja.
Ah, ah. Tatizo sio kutajana. Ulikuwa na depression ya mapenzi, mmeachana mpenzi wako, ukaamua kumpigia Peter Kioi kwamba nina kila kitu lakini siko sawa.
Yes.
Ehe.
So nikamchukua yeye na msichana fulani very famous here on TikTok.
Eh. To focus.
Alikuwa na mdate, tukaendanga Masai Mara. Watu wakwambie jina ya hao watu. Je, huyo dem ni nani?
Nishamjua. Nishamjua huyo demu.
Ushamjua?
Nishamjua, to focus.
Tukatupanga mimi yeye, wacha nikushow picha. Unajua sitaki kudanganya. Aki mimi leo sitaki kudanganya.
No, Richi, mimi nitakuuliza evidence baadaye. You don't have to prove anything right now.
Sawa.
Huyu anaitwa Freezy.
Mimi si freezy, si freezy.
Twende nalo.
Before freezy.
Wewe unataka kunichanganya, unataka kunifundisha namna ya nataka kujua.
Kutoka hapa? Hapana, wacha nikushow ni nani.
Huyu Rish Kamunge natamani kukupiga hata sanduku ya kichwa. Rish Kamunge, nitakuuliza evidence baadaye. Unajua sasa hivi na rekodi afu naandika.
Sawa. Sawa. So tukatoka hapa, nikawaambia nawapea 100
Tuko pa okay. Tuko kwa Kiki. Tupo kwa Kiki, anatumaje invitation?
Kiki, before Kiki, wacha nirudi nyuma kiasi please Boscan. Nikawaambia nataka kuwapeleka mahali cause hata mimi niko depressed na niko na magari zangu za kahaya za kuingia kwa msitu. So tukaingianga, tulikuwa mimi, dem huyo wake anaendesha Uber huku TikTok, alafu Peter Kioi na niko na driver wangu. Tukaenda hapo ndipo nilivuta pombe nilivuta bangi mara ya kwanza, nikawapeleka ndani, alafu tukatoka. Kurudi hapa Ruiru, najua hujui Ruiru, watu Ruiru
Na we ni nini tena? We unanijua, unaniambia sijui Ruiru.
na sindakushow Ruiru.
Si focus na chai, usiniambia hujui.
Sawa, mi nakupea tu udaku.
Twende nalo sio?
Hapa Ruiru kuna mahali panaitwa Katasi.
Ukaenda.
Ulizo watu wa Ruiru. Katasi nikaenda kwenda kutoka nje nikapata ya kwamba gari yangu iko nje, na hiyo siku sikuwa na gari kubwa, nilikuwa na Note, Nissan Note. Sasa mi kwenda kukaa hapo, tulikuwa mimi, yeye, a famous musician in Masailand, driver wangu pia amekuja na dem aitwa Fizil. Kuna huyo dem yake amekuja ntali yake mwenye alikuwa naye kwa nyumba yangu.
Twende nalo.
Sawa sawa.
Ndio.
Sababu ya kukasirika, tukirudi home, mi niliwachianga nyumba yenye leo naweza kutumia CCTV. Nikawaachia nyumba, nikawaambia mbona leo kila mtu akuja na deme yake mkulane kwangu. Nikaenda kulala mahali panaitwa 1.7. Watu wakwambia watarejea hiyo place.
I don't have to ask them.
It is okay.
The problem is uliwaachia nyumba yako wakulane.
Yes. Kwa nini? Kila mtu ako na mtu wake. Bro, mimi yule mtu mwenye niko naye saa hizi akidecide kuniacha anatuua. Boscan, tutakufa.
Ehe.
I'm dating someone superior. 1.7 iko bypass ya Kamakis, Ruiru. Nikaenda nikalala. Alafu the following morning I called my best friend kumuuliza, kwani mshaenda? Akaniambia besti yako ameniambia walilala kwa kitanda yako na Kioi, wamesikia ukivuruta gate wakatoka mbio. Mwenyewe niko tayari kumpigia simu saa hizi aongee.
Focus na chai, tutapigiana simu baadaye. Ehe.
Sawa sawa, na ni kwangu.
Ehe.
Nikawaambia the following morning chali yangu anakuja, kila mtu atoke, wakatoka. And that is where we fell apart. Tuko tunaenda, mimi mwenyewe sijui kudrive, unasikia niko na lana ile L kwa gari.
Eh. Ehe.
Tukienda mahali mtu anatoa viatu, naambia mtu nimekupea viatu bure.
Moderator, nakupea dakika 10, ikibidi utafunga comment section ili niweze kufocus. Comment section pia mkishindwa kubehave nitablock one by one. Nataka kusikiliza, ni time yangu ya kusikiliza chai.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.